Ministério de Arrependimento e Santidade apresenta Como Deus vê o pecado sexual.
Today I'm going to handle something very, very critical to the church.
Leo hii ninaenda kushughulikia jambo lililo nyeti zaidi sana kwa kanisa.
Eu hoje vou lidar com algo muito, muito crítico para a igreja.
If you will catch this one,
Se você entender isto,
Ikiwa utaishika hii,
then you begin a mighty, mighty walk towards the rapture of the church.
basi utaanza mtembeo mkuu mkuu zaidi kuelekea unyakuzi wa kanisa.
então você começará uma poderosíssima caminhada em direção ao arrebatamento da igreja.
How does God look at sexual sin?
Je, ni kwa namna gani Mungu anavyozitazama dhambi za uasherati?
Como Deus vê o pecado sexual?
And as I bring this teaching before you,
Na ninapowaleteeni haya mafundisho,
E enquanto eu trago esse ensinamento diante de vocês, eu quero que
I want you, if you're a servant of the Lord,
ninataka ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu,
você, se você for um servo do Senhor,
look at your aspect, your dimension of this teaching.
que você olhe para o seu aspecto, a tua dimensão deste
angalia fungu lako la haya mafundisho.
And if you're a member of a congregation,
ensinamento. Se você é um membro da
Na kama wewe ni mshirika,
I want you also to take your portion on this.
congregação, eu também quero que você pegue a tua porção disso.
nataka na wewe pia ukachukue fungu lako la haya.
If you are an overseer of a group of churches,
Ikiwa wewe ni ovasia wa kundi la makanisa,
Se você é o responsável por um grupo de igrejas,
also take your portion
nawe pia chukua fungu lako.
também pegue a sua porção.
and many other dimensions, the children, the youth.
E também muitas outras dimensões, as crianças, os
Na mafungu mengine mengi, hata vijana, watoto.
The book of 2 Samuel chapter 11,
jovens.
Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 11,
O livro de 2 Samuel, capítulo 11,
so you can be able to understand how God looks at sexual sin.
ili ya kwamba ukapate kuelewa jinsi Mungu anavyozitazama dhambi za ngono na usherati.
para que você seja capaz de entender como Deus vê o pecado sexual.
Let us read 2 Samuel chapter 12, verses 1 to 15.
Wacha tusome Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 15.
Vamos ler 2 Samuel, capítulo 12, do versículo 1 ao 15.
The Lord sent Nathan to David.
Bwana akamtuma Nathani kwa Daudi.
O Senhor enviou Natã a Davi,
When he came to him, he said, there were two men in a certain town,
e ao chegar ele disse: dois homens viviam numa cidade.
Alipofika kwake akamwambia hivi, katika mji mmoja kulikuwepo na watu wawili,
one rich and the other poor.
mmoja alikuwa tajiri na mwingine alikuwa maskini.
Um era rico e o outro pobre.
The rich man had a very large number of sheep and cattle,
Yule tajiri alikuwa na idadi kubwa sana ya kondoo na ng'ombe,
O homem rico possuía muitas ovelhas e bois.
but the poor man had nothing except one little ewe lamb he had bought.
lakini yule masikini hakuwa na chochote ila kondoo jike mdogo aliyekuwa amemnunua.
Mas o homem pobre nada tinha senão uma cordeirinha que ele havia comprado.
He raised it, and it grew up with him and his children.
Ele a criou e ela cresceu com ele e com seus filhos.
Akamtunza kondoo huyo, akakulia kwake pamoja na watoto wake.
It shared his food, drank from his cup, and even slept in his arms. It was like a daughter to him.
Kondoo huyo alishiriki chakula cha bwana wake na kunywea kikombe chake.
Ela comia junto dele, bebia do seu copo e até dormia em seus braços.
Hata pia huyo kondoo alilala mikononi mwa bwana wake.
Era como uma filha para ele.
Kwake alikuwa kama binti yake.
Now a traveler came to the rich man, but the rich man refrained from taking one of his own sheep or cattle to prepare a meal for the traveler
Siku moja yule tajiri akafikiwa na mgeni, lakini huyo tajiri akaacha kuchukua mmoja wa kondoo au ng'ombe wake mwenyewe amwandalie mgeni
Certo dia, um viajante chegou à casa do rico e este não quis pegar uma das suas próprias ovelhas ou dos seus bois para preparar-lhe uma refeição.
who had come to him.
aliyekuwa amemjia.
Instead, he took the ewe lamb that belonged to the poor man and prepared it for the one who had come to him.
Badala yake akachukua yule kondoo jike mdogo aliyekuwa mali ya yule maskini na kumwandalia yule mgeni wake.
Em vez disso, preparou para o visitante a cordeirinha que pertencia ao pobre.
David burned with anger against the man
Daudi akawaka na hasira dhidi ya mtu huyo tajiri
Então Davi encheu-se de ira contra o homem
and said to Nathan,
na akamwambia Nathani,
e disse a Natã:
as surely as the Lord lives, the man who did this deserves to die.
Juro pelo nome do Senhor que o homem que fez isto merece a morte.
hakika kama Bwana aishivyo, mtu huyo aliyefanya hivyo anastahili kufa.
He must pay for that lamb 4 times over because he did such a thing and had no pity.
Lazima alipe mara 4 zaidi kwa ajili ya kondoo huyu, kwa sababu amefanya jambo kama hilo na hakuwa na huruma.
Deverá pagar 4 vezes o preço da cordeira, porquanto agiu sem misericórdia.
Then Nathan said to David,
Então Natã disse a Davi:
Ndipo Nathani akamwambia Daudi,
you are the man.
Você é esse homem.
wewe ndiwe huyo mtu.
This is what the Lord, the God of Israel, says.
Hivi ndivyo asemavyo Bwana Mungu wa Israeli,
Assim diz o Senhor, o Deus de Israel:
I anointed you king over Israel, And I delivered you from the hand of Saul.
Eu te ungi rei de Israel e livrei-te das mãos de Saul.
Nilikupaka mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nilikuokoa kutokana na mkono wa Sauli.
I gave your master's house to you and your master's wives into your arms.
Dei-lhe a casa e as mulheres do seu senhor.
Nilikupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako mikononi mwako,
I gave you the house of Israel and Judah.
na nikakupa nyumba yote ya Israeli na Yuda.
Dei-lhe a nação de Israel e de Judá.
If all that had not been enough, had been too little, I would have given you even more.
Kama hayo yote yalikuwa madogo sana, ningekupa hata zaidi.
E se tudo isso não fosse suficiente, eu lhe teria dado mais ainda.
Why did you despise the word of the Lord by doing what is evil in his eyes?
Por que você desprezou a palavra do Senhor, fazendo o que ele reprova?
Kwa nini ulilidharau neno la Bwana kwa kufanya lililo ovu machoni pake?
You struck down Uriah the Hittite with the sword and took his wife to be your own.
Você matou Urias, o Hitita, com a espada dos Amonitas e ficou com a
Ulimuua Uria Muhiti kwa upanga na kumchukua mke wake awe mkeo.
You killed him with the sword of the Ammonites.
mulher dele.
Ulimuua kwa upanga wa Waamoni.
Você o matou com a espada dos Amonitas.
And he says in verse 10,
Na anasema katika mstari wa 10,
Versículo 10.
now therefore the sword will never depart from your house, because you despised me and took the wife of Uriah the Hittite to be your own.
basi kwa hiyo upanga hautaondoka nyumbani mwako kamwe, kwa sababu ulinidharau mimi na kumchukua mke wa Uria Mhiti kuwa mkeo.
Por isso, a espada nunca se afastará da sua família, pois você me desprezou e tomou a mulher de Urias, o Hitita, para ser sua mulher.
Verse 11, he says, this is what the Lord says. That is Nathan speaking to David.
Mstari wa 11 anasema hivi, hili ndilo asemalo Bwana.
Versículo 11 diz: Assim diz o Senhor, isto é Natã falando com Davi.
Nakumbuka huyo ni Nathani anayemnenea Daudi.
Out of your own household, I'm going to bring calamity upon you before your very eyes. I will take your wives and give them to one who is close to you, and he will lie with your wives in broad daylight.
Da sua própria família trarei desgraça sobre você.
Kutoka katika nyumba yako mwenyewe nitaondokesha maafa juu yako.
Tomarei as suas mulheres diante dos seus próprios olhos e as darei a outro, e ele se deitará com elas em plena luz do dia.
Mbele ya macho yako mwenyewe nitatwaa wake zako na kumpa yeye aliye wa karibu nawe, naye atakutana kimwili na wake zako wazi.
You did it in secret, but I will do this in broad daylight before all Israel.
Você fez isso às escondidas, mas eu o farei diante de todo Israel em plena luz do dia.
Ulifanya kwa siri, lakini nitalifanya jambo hili wakati wa mchana mwangavu, wakati wa mchana mwangavu wazi mbele ya Israeli yote.
In verse 13 it says, then David said to Nathan, I have sinned against the Lord.
Mstari wa 13, ndipo Daudi akamwambia Nathani, nimefanya dhambi dhidi ya Bwana.
Versículo 13 diz: Então Davi disse a Natã: Pequei contra o Senhor.
Nathan replied, the Lord has taken away your sin. You are not going to die.
Nathani akamjibu, Bwana amekuondolea dhambi yako, hautakufa.
E Natã respondeu: O Senhor perdoou o teu pecado, você não morrerá.
But because by doing this, you have made the enemies of the Lord show utter contempt, the son born to you will die.
Lakini kwa sababu kwa kufanya hili umefanya adui za Bwana kuonyesha dharau kabisa, mwana atakayezaliwa kwako atakufa.
Entretanto, uma vez que você insultou o Senhor diante dos olhos dos seus inimigos, o seu filho morrerá.
Listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini sana.
Ouçam-me muito cuidadosamente.
I want you first of all to understand one thing,
Ninataka kwanza kabisa muelewe jambo moja,
Primeiro de tudo, eu quero que vocês entendam uma coisa.
that every time there is sexual sin,
kwamba kila mara kunapokuwa na dhambi za usherati na ngono,
Que toda vez que há pecado sexual,
the Lord always will punish.
o Senhor sempre irá punir.
Bwana kila mara ni lazima ataadhibu.
There will always be a punishment on sexual sin.
Lazima kutakuwepo na kuadhibiwa kwa dhambi za usherati na ngono.
Sempre haverá punição para o pecado sexual.
I want you to look at one thing here today.
Ninataka mkatazame jambo moja hapa leo.
Eu quero que vocês olhem para uma coisa aqui hoje.
David was not an ordinary servant of the Lord.
Davi não era um servo comum,
Daudi hakuwa mtumishi wa Mungu wa kawaida.
David was called by God and anointed by the Lord.
normal do Senhor.
Daudi aliitwa na Mungu na kupakwa mafuta na Bwana.
Davi foi chamado pelo Senhor e ungido pelo Senhor.
And when David was called by the Lord,
Na wakati Daudi aliitwa na Bwana,
E quando Davi foi chamado pelo Senhor,
he was given several levels of anointing.
ele recebeu vários níveis de unção.
alipewa viwango mbalimbali vya upako.
Look at how the Lord raised David up.
Então, quando o Senhor
Tazama jinsi Bwana alivyomuinua Daudi.
When Saul was not doing things right, he even replaced Saul with David.
levantou Davi,
Wakati Sauli hakuwa anafanya vitu vizuri, hata alimwondoa Sauli akamweka Daudi.
quando Saul não estava fazendo as coisas corretamente, ele o substituiu por Davi.
David was not an ordinary servant.
Daudi hakuwa mtumishi wa kawaida,
Davi não era um servo comum.
And the Lord was speaking with David.
na Bwana alikuwa anamnenea Daudi.
E o Senhor estava falando com Davi.
But when David fell to sexual sin,
Mas quando Davi caiu no pecado sexual,
Lakini wakati Daudi alianguka katika dhambi za ngono na usherati,
the Lord God,
o Senhor
Bwana
in view of the gravity of sexual sin,
Mungu katika kuzingatia uzito wa dhambi za ngono na usherati,
Deus, diante da gravidade do pecado sexual,
the Lord God shut down the door of communication to David.
o Senhor Deus fechou a porta de comunicação com
Bwana Mungu alifunga mlango wa mawasiliano kwa Daudi
For a very long time, more than a year, he never spoke a word to David.
Davi. Por muito tempo, por mais de um ano, ele não falou uma única palavra com Davi.
kwa muda mrefu kabisa, zaidi ya mwaka moja, hakunena hata neno moja kwa Daudi.
Listen to me, precious people.
Nisikizeni watu wa dhamani,
Ouça-me, povo precioso.
I know that many things can happen to you.
najua kwamba vitu vingi vyaweza kukutendekea.
Eu sei que muitas coisas podem acontecer com você.
Maybe your husband can die.
Labda mume wako anaweza kufa,
Talvez o seu marido possa morrer.
Maybe you have no husband.
Talvez você não tenha um marido.
labda hauna mume, labda
Maybe you have no wife.
Talvez você não tenha esposa.
hauna mke, labda
Maybe you have no job.
Talvez você não tenha trabalho.
hauna kazi.
Maybe in your family, children are always sick.
Talvez a tua família e filhos estejam sempre doentes.
Pengine katika jamii yako watoto kila mara ni wagonjwa.
Maybe you are serving God under a lot of difficulty.
Pengine unamtumikia Mungu katika ugumu mwingi sana.
Talvez você esteja servindo ao Senhor em meio a muita dificuldade.
Maybe you are rejected by family,
Pengine umekataliwa na jamii yako,
Talvez você tenha sido rejeitado pela família,
rejected by workmates,
umekataliwa na wafanyikazi wenzako,
rejeitado pelos colegas de trabalho,
rejected by the world.
umekataliwa na ulimwengu.
rejeitado pelo mundo.
And the only thing you are left with,
E a única coisa que te restou,
Lakini kitu cha pekee ulichobaki nacho
Jehovah God, your maker.
ni Jehova Mungu muumbaji wako.
Jeová Deus, o teu Criador.
And so you begin to understand the weight of sexual sin.
Na sasa basi waanza kuelewa uzito wa dhambi za usherati.
Então você começa a entender o peso do pecado sexual.
Because of sexual sin,
Kwa sababu ya dhambi za uasherati na ngono,
Por causa do pecado sexual,
Jehovah God can close the door on you.
o Senhor Deus pode fechar a porta para você.
Jehova Mungu anaweza kufunga mlango juu yako,
The only one you are left with.
O único que te restou.
yeye wa pekee uliyebakia naye.
You see here that he closes the door on David.
Você vê que ele fecha a porta para Davi.
Na waona hapa kwamba anamfungia Daudi mlango.
Jehovah God, your maker,
Jeová Deus, o teu
Jehova Mungu muumba wako,
even when everything has rejected you,
Criador, mesmo quando todos te rejeitaram,
hata wakati kila kitu kimekukataa,
always does not reject you.
Ele é o único que nunca te
yeye hakukatai kamwe.
But when it comes to sexual sin,
rejeita.
Lakini ikifikia dhambi za zinaa,
Mas quando se trata de pecado sexual,
he is now able to shut the door on you.
sasa anaweza kukufungia mlango.
Ele é capaz de fechar a porta para você.
You see the gravity of sexual sin.
Je, unaona uzito wa dhambi za zinaa?
Você está vendo a gravidade do pecado sexual?
And the second thing I want to bring to your attention,
A segunda coisa que eu quero trazer à tua atenção
Na jambo la pili ambalo ninataka kuwamakinisheni kwalo,
that sexual sin
kwamba dhambi za zinaa
é que pecado sexual
will always lead to death.
kila mara itaongoza mtu kwa mauti.
vai sempre levar à morte.
You heard the way he talked to David,
A forma como ele falou com
Mlisikia vile alivyomnenea Daudi,
saying the Lord has taken away your sins.
Davi.
akasema kwamba Bwana ameziondoa dhambi zako,
Sim, Deus tirou o teu pecado.
You are not going to die.
Você não vai morrer.
hautakufa.
But because by doing this, you have made the enemies of the Lord to show utter contempt, the son born to this must die.
Mas porque você fez com que os inimigos do Senhor desprezassem o Senhor, o filho que nasceu de você tem que morrer.
Lakini kwa sababu ya kufanya hivi umewasababisha maadui wa Mungu kumdharau Mungu kabisa. Mwana atakayezaliwa na huyu lazima atakufa.
Sexual sin will always lead to death.
O pecado sexual vai sempre levar à morte.
Dhambi za zinaa kila mara ni lazima zitapelekea mauti,
Either physical death
aidha ni kifo cha kimwili
Seja morte física ou
or spiritual death.
au kifo cha kiroho.
morte espiritual.
Because spiritual death is the beginning.
Manake kifo cha kiroho ndio huanza,
Porque a morte espiritual é o começo.
And then it comes to physical death.
alafu sasa kifo cha kimwili.
E então chega a morte física.
And you see that for all the years,
E você vê que por todos os anos,
Na waona ya kwamba kwa miaka yote
David was precious before the Lord.
Davi foi muito precioso diante do
Daudi alikuwa wa dhamani mbele za Bwana.
The same God tells David,
Senhor. O mesmo Deus diz a Davi:
Mungu yule yule anamwambia Daudi,
when you fail to sexual sin, you step out of my will.
quando você caiu em pecado sexual, você saiu fora da minha vontade.
ulipoanguka kutoka kwa dhambi za zinaa, ulitoka nje ya mapenzi yangu.
Now I am even going to take your wives and have them, your close friends, go about with them.
Hata sasa nitawachukua wake zako na kumchukua mtu aliye karibu na wewe alale nao,
Eu agora vou até pegar a tua esposa e dá-la aos teus amigos mais chegados para dormirem com ela.
To make you feel the pain
ili nawe pia uhisi ule uchungu
Você tem que sentir a dor.
that I feel when I see you fall to sexual sin.
naohisi ninapokuona ukianguka kwa dhambi za zinaa.
A dor que eu sinto quando eu vejo você cair em pecado sexual.
Listen to me.
Nisikize,
Ouça-me.
The worst thing is for you to know that God has closed the door on you.
kitu kibaya zaidi ni kujua kwamba Mungu amekufungia mlango.
Essa é uma das coisas para você saber que o Senhor fecha a porta para você.
I want us to go into the book of Judges,
Eu quero que agora nós vamos ao livro de Juízes.
Nataka twende katika kitabu cha Waamuzi,
Judges 16, verses 4 to 25.
Juízes 16, do versículo 4 ao 25.
Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 4 hadi wa 25.
Still looking at the gravity of sexual sin to Jehovah God.
Bado tukiwa tunaangalia uzito wa dhambi za zinaa kwa Jehova Mungu.
Ainda olhando a gravidade do pecado sexual para Jeová Deus.
Judges 16,
Juízes 16,
Waamuzi mlango wa 16
It says in verse 1,
Ele diz no versículo 1:
Anasema hivi katika mstari wa kwanza,
one day Samson went to Gaza where he saw a prostitute.
Um dia Sansão foi a Gaza e viu ali uma mulher prostituta.
siku moja Samsoni akaenda Gaza, akamwona huko mwanamke kahaba.
And then you see very clearly that he begins to fall in love with this woman.
Então você vê desde o começo que ele começou a se apaixonar por esta mulher.
Alafu waona kwa wazi kabisa ya kwamba anaanza kuingia katika mapenzi na huyu mwanamke.
And you see very clearly here, verse 4,
E você vê claramente aqui no versículo
Na waona kwa wazi kabisa hapa katika mstari wa 4,
that sometime later he fell in love with a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah.
4
baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki aliyeitwa Delila.
que ele se apaixonou por aquela mulher no vale de Sorek chamada Dalila.
And listen very carefully, all listeners, what sexual sin will do to you.
Nasikizeni kwa makini kabisa wasikilizaji wote kila ambacho dhambi za zinaa zitakufanyia.
Ouça muito cuidadosamente para ver o que o pecado sexual faz com vocês.
Verse 5 says, the ruler of the Philistines went to her and said, see if you can lure him into showing you the secret of his great strength and how we can overpower him, so we may tie him up and subdue him.
Versículo 5.
Mstari wa 5 anasema hivi, viongozi wa Wafilisti wakamwendea yule mwanamke na kumwambia, umbembeleze ili upate kujua siri za nguvu zake zilizo nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, ili tuweze kumfunga na kumtiisha.
Versículo 5 diz: os líderes dos filisteus foram dizer a ela: veja se você consegue induzi-lo a mostrar-lhe o segredo da sua grande força e como poderemos dominá-lo para que o amarremos e o subjuguemos.
Each one of us will give you 11 shekels of silver.
Cada um de nós dará a você 13 quilos de prata.
Nasi kila mmoja wetu tutakupa shekeli 111 za fedha.
Verse 17.
Mstari wa 17.
Versículo 17.
So he told her everything. No razor has ever been used on my head, he said, because I have been a Nazarite set apart to God since birth. If my head were shaved, my strength would leave me and I would become as weak as the men.
Mstari wa 17, hivyo akamwambia yule mwanamke siri yake yote.
Por isso, então ele lhe contou o segredo. Jamais se passou navalha em minha cabeça, disse ele, pois sou nazireu desde o ventre materno.
Akamwambia hivi, mwembe haujapita kamwe kichwani mwangu, kwa kuwa mimi ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu.
Se fosse rapado o cabelo da minha cabeça, a minha força se afastaria de mim e eu ficaria tão fraco quanto qualquer outro homem.
Kama nywele za kichwa changu zikinyolewa, nguvu zangu zitanitoka na nitakuwa dhaifu kama mtu mwingine yeyote.
Verse 20, then she called, Samson, the Philistines are upon you. He woke up from his sleep and thought, I will go out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him.
Mstari wa 20, yule mwanamke akamwita Samsoni, hao Wafilisti wanakujia.
Versículo 20. Então ela chamou: Sansão, os filisteus o estão atacando. Ele acordou do sono e pensou: sairei como antes e me livrarei.
Akaamka toka usingizini akasema, nitatoka nje kama hapo awali, nitawafukutia mbali na kuwa huru.
Mas não sabia ele que o Senhor o tinha deixado.
Lakini hakujua kwamba Bwana amemuacha.
Listen to me, precious listeners.
Ouça-me, preciosos ouvintes.
Nisikizeni wasikilizaji wa dhamani,
If there is anything that will make the Lord leave you,
kama kuna kitu kitakachomfanya Bwana akuache
Se há uma coisa que fará com que o Senhor te abandone, é o
it is sexual sin.
ni dhambi za zinaa.
pecado sexual.
And you see that when it comes to sexual sin,
E você vê que quando se trata do pecado
Na waona ya kwamba inapofikia dhambi za zinaa,
the enemy begins by luring Samson again, like David.
sexual, o inimigo começa então a seduzir Sansão da mesma forma que ele fez com Davi.
adui anaanza kwa kumbembeleza Samsoni tena kama tu Daudi.
Luring, she began to win him by asking him, what should I do? Where is your strength?
Alianza kumbembeleza kwa kusema kwamba nifanye nini?
Seduzindo, ela começa a conquistá-lo perguntando: o que eu devo fazer?
Nguvu zako ziko wapi?
Onde está a tua força?
You see that Samson begins to fall in love with this woman. He takes the first step of desire, somebody.
Você vê que Sansão começa a se apaixonar por essa mulher e ele dá o primeiro passo em direção ao desejo.
Waona ya kwamba Samsoni anaanza kuanguka katika mapenzi na huyu mwanamke. Anachukua hatua ya kwanza ya tamaa mtu.
And then after that, you see that now Samson takes it to another level. He begins to reveal to him the secrets of his Christian walk.
E depois disto, você vê que agora Sansão leva para um outro nível.
Alafu sasa unaona kwamba Samsoni anaipeleka katika kiwango kingine, anaanza sasa kumfunulia siri za mtembeo wake wa Ukristo.
Ele começa então a revelar o segredo da sua caminhada cristã.
He begins to reveal to him the secrets of his walk with the Lord.
Anaanza kumfunulia siri za mtembeo wake pamoja na Bwana.
Ele começa a revelar para ele o segredo da sua caminhada com o Senhor.
And you see that the Philistines go to this woman,
E você vê que os filisteus vão a esta mulher,
Na waona kwamba Wafilisti wanamwendea huyu mwanamke,
the kings of the kingdom of darkness
os reis do rei das trevas,
wafalme wa ufalme wa giza.
always use sexual sin to approach you.
sempre usam o pecado sexual para te abordar.
Kila mara huwa wanatumia dhambi za zinaa ili kukufikia,
And sexual sin will lure you.
E o pecado sexual vai te fascinar.
na dhambi ya zinaa itakubembeleza.
And if you are able to sell into sexual sin, to buy into that,
E se você cair no pecado sexual, se você comprar esta ideia,
Na kama unaweza kujipeana, kujiuza katika dhambi za zinaa,
then you reach a place where you are deep in now,
basi utafikia mahali pale ambapo uko kilindini kabisa ndani yake,
então você vai chegar num lugar onde você já se afundou e o Senhor
and the Lord will leave you.
naye Bwana atakuacha.
vai te deixar.
That's what we are seeing with David.
Ndicho ndicho tumeona na Daudi,
Foi isso que nós vimos com Davi, e então estamos
And then we are seeing with Samson.
na pia tunaona na Samsoni.
vendo com Sansão.
And we see that that is a confirmation of two things we just mentioned.
E você vê que isto está de acordo com as duas situações que nós mencionamos.
Naona ya kwamba hilo ni thibitisho la vipengele viwili ambavyo tumetaja,
After sexual sin, there is always punishment.
Depois do pecado sexual, sempre tem punição.
ya kwamba baada ya dhambi za zinaa kila mara kuna kuadhibiwa.
There is always judgment in sexual sin.
Lazima kuna hukumu katika dhambi za zinaa.
Sempre há juízo no pecado sexual.
And there is always death in sexual sin.
E sempre há morte no pecado sexual.
Na lazima kuna kifo, mauti katika dhambi za zinaa.
We see already the judgment in verse 20.
Tayari tumeona hukumu katika mstari wa 20.
Nós vemos agora o juízo no versículo 20.
The Lord leaves him,
O Senhor o deixa.
Bwana anamwacha.
regardless of how tight they were walking with the Lord.
Não importa quão chegados eles andavam com o Senhor.
Haijalishi alikuwa anatembea na Bwana kwa karibu kiasi gani.
Let us look at verse 26.
Vamos olhar o versículo 26.
Wacha tuangalie mstari wa 26.
You can begin 25b actually into 26.
Vamos começar no 25b, então no 26.
Waweza kuanzia 25 ba alafu ingia 26.
When they stood him among the pillars, Samson said to the servants who held his hands, "Put me where I can feel the pillars that support the temple, so that I may lean against them."
Então fizeram-no estar em pé entre as colunas.
Wakamweka kati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia mtumishi aliyeshika mkono wake, niweke mahali ambapo ninaweza kuzigusa nguzo ambazo zinategemeza jengo ili nipate kuziegemea.
Então disse Sansão ao moço que o tinha pela mão: Guia-me para que eu apalpe as colunas em que se sustém a casa, para que me encoste a elas.
Now the temple was crowded with men and women. All the rulers of the Philistines were there, and on the roof, hallelujah, there were about 3,000 men and women watching Samson perform.
Homens e mulheres lotavam o templo, todos os líderes dos filisteus estavam presentes, e no alto da galeria havia cerca de 3.000 homens e mulheres, aleluia, vendo Sansão que os divertia.
Basi lile jengo lilikuwa na wingi wa watu waume kwa wake. Viongozi wote wa Wafilisti walikuwemo humo, na kwenye sakafu ya juu walikuwepo watu 3,000 waume kwa wake, waliokuwa wakimtazama Samsoni wakati anacheza.
Then Samson prayed to the Lord, "O sovereign Lord, remember me, O God, please strengthen me just once more. Let me with one blow get revenge on the Philistines for my two eyes."
E Sansão orou ao Senhor: Ó soberano Senhor, lembra-te de mim.
Ndipo Samsoni akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana Mwenyezi, unikumbuke. Ee Mungu, nakusihi ukanitie nguvu mara hii moja tena, ili kwa tendo hili nipate kulipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Ó Deus, eu te suplico, dá-me forças mais uma vez e faze com que eu me vingue dos filisteus por causa dos meus dois olhos.
He was already facing the punishment, the judgment of the Lord over sexual sin. They gouged out his eyes.
Tayari alikuwa anakumbana na adhabu ya Mungu, hukumu ya Bwana juu ya dhambi za zinaa.
Ele já estava recebendo o castigo, a punição pelo pecado sexual. Eles tiraram seus dois olhos.
Waling'oa macho yake.
Sexual sin will always lead to that.
O pecado sexual sempre vai levar a isto.
Dhambi ya zinaa lazima itakupelekea hapo.
Then Samson reached towards the two central pillars on which the temple stood, bracing himself against them, his right hand on the one and his left hand on the other.
Ndipo Samsoni akazikaribia zile nguzo mbili za katikati ambazo lile jengo lilikuwa linazitegemea, akazishika moja kwa mkono wa kuume na nyingine mkono wa kushoto.
Então Sansão forçou as duas colunas centrais sobre as quais o templo se firmava, apoiando-se nelas, tendo a mão direita numa coluna e a esquerda na outra.
Verse 30, Samson said, "Let me die with the Philistines." Then he pushed with all his might, and down came the temple on the rulers and all the people in it. Thus he killed many more when he died than when he lived.
Samsoni akasema, nife pamoja na Wafilisti.
Versículo 30 diz: Que eu morra com os filisteus.
Ndipo akazisukuma zile nguzo kwa nguvu zake zote, lile jengo likaanguka juu ya viongozi na watu wote waliokuwemo mle ndani yake.
Então ele os empurrou ele empurrou as colunas com toda a força e o templo desabou sobre os líderes e todo o povo que ali estava.
Hivyo akawaua watu wengi wakati wa uhai wake kuliko siku za uhai wake,
Assim, na sua morte, Sansão matou mais homens do que em toda a sua vida.
And he died.
na akafa.
E ele morreu.
Sexual sin
Dhambi ya zinaa
Pecado sexual
will always lead to death.
vai sempre levar à morte.
kila mara ni lazima itampeleka mtu mautini.
I am making you understand
Ninakusaidia uelewe
Eu estou fazendo vocês entenderem como que o
how the Lord looks at sexual sin.
jinsi Mungu huitazama dhambi ya zinaa.
Senhor vê o pecado sexual.
The Lord does not look at sexual sin
O Senhor não olha para o pecado
Bwana hazitazami dhambi za zinaa
with the lightness that you see being practiced out here.
sexual
na uwepesi ambao unaona ukiendeshwa hapa nje.
desta forma light que você vê que é praticada aqui.
When it comes to sexual sin,
Quando se trata do pecado
Inapofikia dhambi za zinaa,
the Lord now is willing to leave you.
sexual, o Senhor agora deseja te
Bwana sasa ana hiari ya kukuacha.
He is willing to shut the door on you
abandonar. Ele deseja fechar a porta para você
Ana hiari ya kufunga mlango juu yako
and bring death.
e trazer morte.
na kuleta mauti.
I saw him bring death to the baby that David had.
Nilimwona akileta mauti juu ya mtoto aliyempata Daudi,
Nós vimos ele trazendo morte para o bebê que Davi teve.
And now I see him bringing death unto Samson, somebody.
nami ninamwona akileta mauti, kifo juu ya Samsoni.
E agora nós vemos ele trazendo morte para Sansão também.
And you see that the Lord loves them.
Na waona kwamba Bwana anawapenda
E você vê que o Senhor os ama
And he uses them mightily
na anawatumia vikuu
e os usou poderosamente para
to save his people.
kuwaokoa watu wake.
salvar o seu povo.
But when they encounter sexual sin,
Lakini wanapoingia katika dhambi za zinaa,
Mas quando eles encontraram o pecado sexual,
the two things that the Lord always brings on sexual sin touches them.
vitu viwili ambavyo kila mara Bwana huvileta kwa dhambi za zinaa vinawaangukia.
as duas coisas que o Senhor traz no pecado sexual tocou neles.
Listen to me, listeners.
Nisikizeni wasikilizaji,
Ouça-me, ouvintes.
Every sexual sin must be punished.
kila dhambi ya zinaa ni lazima iadhibiwe,
Todo pecado sexual tem que ser punido.
And every sexual sin must always bring death.
E todo pecado sexual sempre tem que trazer
na kila dhambi ya zinaa ni lazima kila mara ilete kifo.
The book of Leviticus chapter 20 verse 10.
morte.
Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 10 mstari wa 20.
O livro de Levítico, capítulo 20, versículo 10.
If you can get this one,
Se você
Ikiwa utaishika hii,
you will never be the same again.
entender isto, você nunca mais será o mesmo de
hautabakia sawa tena.
You will never treat sexual sin as the joke I see being treated in church.
novo. Você nunca vai tratar o pecado sexual como uma piada, como eu vejo sendo tratado na igreja.
Hautawahi kuchukulia dhambi za zinaa kama mzaha ninavyoona kanisa likichukua.
And that's why today I'm emphasizing to you how Jehovah, not how you look at, how Jehovah God looks at sexual sin.
É por isso que hoje eu estou enfatizando para você não como você vê, mas como Jeová Deus vê o pecado sexual.
Na ndio maana siku ya leo ninawasisitizieni jinsi Jehova anavyotazama dhambi za zinaa. Sio jinsi wewe unavyotazama, lakini jinsi Jehova mwenyewe anavyotazama dhambi za zinaa.
The book of Leviticus chapter 20 verse 10.
O livro de Levítico, capítulo 20, versículo 10.
Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 10.
Look at what he says here.
Tazama anachosema hapa.
Olha o que ele diz aqui.
If a man commits adultery with another man's wife, with the wife of his neighbor, both the adulterer and the adulteress must be put to death.
Se um homem cometer adultério com a mulher de outro homem, com a mulher do seu próximo, tanto o adúltero quanto a adúltera terão que ser
Ikiwa mtu atazini na mke wa mtu mwingine, yani mke wa jirani yake, wazinzi hao wawili ni lazima wote wauawe.
God is speaking death to whoever falls to sexual immorality, sexual sin.
executados.
Mungu ananena kifo kwa yeyote anayeanguka katika dhambi za zinaa, uasherati.
Deus decreta a morte a todos os que caírem em imoralidade e em pecado sexual.
And he's speaking without confusion, very clearly,
Na ananena pasipo kuchanganyikiwa, kwa wazi kabisa,
E ele está falando sem nenhuma confusão, muito claramente,
that whoever commits sexual sin, immorality,
que qualquer um que cometer pecado sexual, imoralidade,
kwamba yeyote anayetenda dhambi za zinaa, uasherati,
must be put to death.
ni lazima akauawe.
tem que ser morto.
God talking death to man.
Deus decreta morte para o homem.
Mungu akinena kifo kwa mwanadamu.
God is persistently speaking death to sexual sin.
Deus está persistentemente decretando morte ao pecado sexual.
Mungu pasipo kukoma kwa mfululizo ananena kifo kwa dhambi za uasherati.
Why have you smiled at sexual sin?
Kwa nini basi umetabasamia dhambi za zinaa?
Por que você tem rido do pecado sexual?
The book of Proverbs,
Kitabu cha Mithali,
O livro de Provérbios.
Proverbs chapter 6, verses 20 to 35.
Mithali mlango wa 6 mstari wa 20 hadi wa 35.
Provérbios, capítulo 6, versículos do 20 a 25.
It says, my son, keep your father's commands and do not forsake your mother's teaching.
Anasema, mwanangu, yashike maagizo ya baba yako na usiache mafundisho ya mama yako.
Diz: meu filho, obedeça aos mandamentos do seu pai e não abandone o ensino de sua mãe.
You can see he's already talking about the role of parents in even getting out of this sexual sin.
Na tayari waanza kuona kwamba ananena kuhusu jukumu la wazazi hata katika kutoka katika hizi dhambi za usherati.
Você vê que ele está falando do papel dos pais para livrar do pecado sexual.
He says, bind them upon your heart forever, fasten them around your neck.
Ele diz: amarre-os sempre junto ao coração, ate-os ao redor do pescoço.
Anasema, yafunge katika moyo wako daima, yakaze kuizunguka shingo yako.
When you walk, they will guide you. When you sleep, they will watch over you. When you wake, they will speak to you.
Wakati utembeapo yatakuongoza, wakati ulalapo yatakulinda, wakati uamkapo yatazungumza nawe.
Quando você andar, eles o guiarão. Quando dormir, o estarão protegendo. Quando acordar, falarão com você.
For these commands are a lamp, this teaching is a light, and the corrections of discipline are the way of life.
Pois o mandamento é lâmpada, a instrução é luz e a correção da disciplina são o caminho que conduz à
Kwa maana maagizo haya ni taa, mafundisho haya ni mwanga, na maonyo ya maadili ni njia ya uzima.
And he says, keeping you from immoral woman, the immoral woman.
vida.
Hallelujah. For women, I want you to look at the immoral man.
E ele diz: eles o protegerão da mulher imoral, e para as mulheres eu digo, do homem imoral.
Anasema yakikulinda na mwanamke mzinzi. Kwa wanawake ninataka mtazame mwanamume mzinzi.
And you see very clearly that he says, keeping you from the immoral woman and from the smooth tongue of the wayward wife, somebody.
E você vê claramente aqui que ele diz: eles o protegerão da mulher imoral e da falsa língua da mulher leviana.
Na unaona anasema kwamba yakikulinda na mwanamke msherati kutokana na maneno laini ya mwanamke mpotovu.
How God looks at sexual sin.
Como Deus olha para o pecado sexual.
Jinsi Mungu hutazama dhambi za zinaa na uasherati.
He is already telling you to keep away from smooth tongue.
Ele já está te avisando para você ficar bem longe da língua mansa.
Tayari anakuambia kwamba jilinde kutokana na maneno laini,
And he's saying, do not lust in your heart after her beauty, or let her captivate you with her eyes.
E ele diz: não cobice em seu coração a sua beleza, nem se deixe seduzir por seus olhares.
na anasema moyo wako usitamani uzuri wake, wala macho yake yasikuteke.
The Lord is warning you against sexual lust, somebody.
O Senhor está te alertando contra a cobiça sexual.
Bwana anakuonya dhidi ya tamaa za ngono mtu.
26, he says, for the prostitute reduces you to a loaf of bread, and the adulteress preys upon your very life.
No 26 ele diz: porque a prostituta te reduz ao mero pedaço de pão e a adúltera te despoja da tua própria vida.
Mstari wa 26 anasema hivi, kwa maana malaya hufanya mtu kuwa maskini asipate chakula, na mwanamke mzinzi huwinda maisha yako hasa.
Now I want you, the women, to look at the man who is a prostitute.
Na ninataka ninyi wanawake muangalie huyo mwanamume malaya.
Agora eu quero que vocês, mulheres, vejam os homens como esta prostituta.
The man Look at the woman that is a prostitute he's talking about.
E o homem, olha esta mulher como esta prostituta que ele está falando.
Na wanaume, angalieni mwanamke malaya ambaye ananena juu yake hapa.
And so you see how the Lord looks at sexual sin here.
Na basi waona jinsi Bwana anavyotazama dhambi za zinaa hapa.
Então você vê como que o Senhor vê o pecado sexual aqui.
The prostitute will reduce you to a buffalo, to a loaf.
A prostituta vai te reduzir a um mero pedaço de pão.
Malaya atakupunguza uwe boflo, uwe tu mkate boflo.
Sexual sin is going to reduce you into a loaf.
O pecado sexual vai fazer de você um mero pedaço de pão.
Dhambi za uasherati zitakupunguza mpaka uwe boflo.
What do you see out of a loaf?
O que você vê num pedaço de pão?
Unaona nini toka kwa boflo?
A loaf is made out of yeast. Remember, I have taught on bread without yeast.
O pão é feito com fermento.
Boflo imetengenezwa na chachu.
Lembre-se que eu ensinei vocês sobre o pão sem
Kumbuka nimefundisha juu ya mkate usiotiwa chachu.
I have said that is mighty bread.
fermento.
That is holy bread.
Eu disse, este é o pão poderoso, este é o pão santo,
Nimesema kwamba huo ni mkate mkuu, huo ni mkate takatifu,
That is durable bread.
este é o pão durável,
huo ni mkate wa kudumu,
That is bread that walked them through the wilderness.
huo ni mkate uliowadumisha jangwani.
este é o pão que o sustentou através do deserto.
And now he's saying you are going to be reduced to a mere buffalo
Na sasa anasema utapunguzwa mpaka uwe tu boflo hivi hivi,
E agora ele está dizendo que você vai ser reduzido ao mero pão fermentado,
that will rot in a short time.
que vai apodrecer em pouco tempo.
kitakayooza kwa muda mfupi tu.
For the prostitute reduces you to a loaf of bread. Anakugeuza mpaka uwe kama buffalo.
Porque a prostituta vai reduzir você ao mero pedaço de pão fermentado.
Manake mwanamke malaya hukufanya kuwa boflo, anakugeuza mpaka uwe mkate uwe boflo,
Reducing you to a mere perishable.
Vai te reduzir a algo meramente perecível.
anakupunguza, anakugeuza mpaka unakuwa tu kinachoharibika.
When he looks at you going to fall to sexual sin,
Quando ele vê você caindo no pecado sexual,
Wakati anapokutazama ukienda kuanguka kwa dhambi za zinaa,
he's seeing death.
Deus está vendo morte.
anaona kifo.
You are turned into a mere rot. You are going to start rotting.
Você está sendo transformado em algo podre, você já começa a apodrecer.
Unageuka katika muozo tu hivi hivi. Hivi karibuni unaenda kuanza kuoza.
Buffalo, the loaf of bread with yeast cannot stand so long.
O pão com fermento não pode permanecer muito tempo, não dura muito tempo.
Boflo, yani mkate uliotiwa chachu, hauwezi kudumu kwa muda mrefu.
Surely sexual sin
Kwa hakika dhambi za zinaa
Verdadeiramente, o pecado sexual.
is death that the devil has wrapped up. He has covered death with something else.
ni kifo ambacho Ibilisi amekifunika.
O pecado sexual é morte que o diabo embrulhou, cobriu com alguma coisa.
Amechukua kifo akakifunika na kitu kingine kukificha,
But inside is death.
Mas dentro tem morte.
lakini ndani ni kifo.
Please avoid the beauty that you see out there in sexual sin.
Por favor, evite a beleza que você vê lá fora no pecado sexual.
Tafadhali jilinde na ule uzuri unaouona kule nje katika dhambi za zinaa.
Don't be captivated by the beauty of her eyes.
Não seja capturado pela beleza dos olhos dela.
Usitekwe na uzuri wa macho yake
The smooth, the sweet talking.
na kule kuongea laini.
A fala doce.
When the devil packages sexual sin to you, he will always make it smooth,
Quando o diabo empacotar o pecado sexual para você, ele vai sempre fazer suavemente.
Wakati Ibilisi anakuletea dhambi za usherati, ataifanya ikuwe laini,
sweet and worldly.
tamu na ya kiulimwengu.
Mas doce e mundano.
That's why Jehovah God is saying, don't be attracted by the beauty of the eyes of sexual sin.
Por isso que Jeová Deus está dizendo, não seja atraído pela beleza dos olhos do pecado sexual.
Na ndio maana Jehova anasema kwamba usitekwe na uzuri wa macho ya dhambi za zinaa.
And you see it all over church.
Na unaiona kote kote kanisani.
E você vê isso em toda a igreja.
You see the youth church, sexual sin is full there.
Você vê na igreja dos jovens, está cheio de pecado sexual lá.
Waona kanisa la vijana, dhambi za zinaa zimejaa kule.
You see the adult church, sexual sin is there. You go to the pulpit.
Ukiona kanisa la watu wazima, dhambi za zinaa zimejaa kule.
Você vê a igreja dos adultos, pecado sexual está lá. Você vê o púlpito, o pecado sexual está lá.
Ukienda kwa madhabahu, dhambi za zinaa zipo.
This is the day, this is the hour for this church
Este é o dia, esta é a hora para esta igreja
Hii ndiyo siku, hii ndiyo saa kwa hili kanisa
to know how God looks at sexual sin and separate from this sin.
saber como que Deus vê o pecado sexual e separar-se desse pecado.
kujua vile Mungu hutazama dhambi za zinaa na kujitenga tokana na dhambi hizi.
Prepare o caminho em justiça e santidade. O Messias está vindo.